Zifahamu sifa za msichana mwenye muonekano wa kuwa mke. Dunia hii kuna wasichana wengi, ila sio kila mwanamke anazo sifa za kuitwa mke. Hivyo kila wakati muombe Mwenyezi Mungu akupe mwanamke mwenye sifa hizi. Namba 1, mcha Mungu. Mwanamke mcha Mungu bila shaka maisha yake huwa ya kufanikiwa. Mtu yeyote yule lazima awe mcha Mungu ili awe na sifa nzuri ya maisha katika jamii. Mwanamke mcha Mungu huwa na woga na hofu ya Mwenyezi Mungu, pia mara nyingi anaogopa katika suala la kutenda dhambi. Namba 2, mwaminifu. Hii ni kuanzia kuongea ukweli bila kudanganya hadi masuala ya chumbani. Iwapo mwanamke ana mchepuko mahali fulani ama anaendea kinyume mpenzi wake, basi aina hii ya tabia haifai kabisa. Sifa ya mwanamke mzuri ni ile ambayo ni ya uaminifu. Mwanamke mwaminifu kwa mpenzi wake haitofika wakati fulani ambapo atakosana na mpenzi wake. Namba 3, heshima. Heshima haimaanishi ni kwa mpenzi wako pekee, bali kwa jamii nzima. Mwanamke ambaye anapenda kugombana na majirani kila kukicha halafu ikifika jioni anamheshimu mpenzi wake haifai. Tabia za mwanamke mzuri ni yule ambaye anaheshimu na kuishi na majirani zake vizuri bila kuwa na mivutano yoyote ile. La mwisho, anayejiamini. Mwanamke mzuri ni yule anayejiamini na anaamini mahusiano yake. Mwanamke mzuri ni yule ambaye hatasikia maneno ya watu halafu akampakizia mpenzi wake. Iwapo kuna suala tata ambalo linafanyika, basi mwanamke aina hii atawekea kikao mpenzi wake na kujaribu kumuuliza maswali na kutaka kufafanua chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Mwanamke aina hii hupendwa na wanaume kwa sababu anajua ya kuwa akifanya jambo fulani basi mpenzi wake atataka kuelekezwa bila kuwa na hisia zozote mbaya. Hivyo mpenzi msikilizaji wa Youngmu69, pindi utakapokuwa umepata msichana wa mwenye tabia hizi, unatakiwa kutangaza ndoa kabisa. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakiniunahitajika.